Hi everyone, leo tutaandaa rojo la viazi lenye ladha nzuri. Kama unavyoona hapo, tutaanza kwa kuweka mafuta kiasi tu kidogo, na pia tutaweka kitunguu maji kimoja. Hakikisha unaweka kitunguu maji kikubwa kiasi ili kuweza kupata ladha zaidi nzuri kwenye rojo lako. Utakaanga kiasi ama utaendelea kukoroga kama hivyo unavyoona mpaka vitakapolainika. Vikishalainika vitunguu maji vyako, utaweka kitunguu thomu kiasi cha nusu kijiko cha chai, alafu utakoroga kiasi kama hivyo. Baada ya hapo tutaweka karoti pamoja na pilipili hoho kiasi. Unaweza ukatumia pilipili hoho aina tatu, nyekundu, njano pamoja na kijani. Kama huna hizo aina mbili, unaweza ukatumia kama mimi hapa, hakuna shida yoyote. Utachanganya vizuri na utahakikisha karoti zako zimelainika tu kiasi. Baada ya hapo utaweka nyanya ambayo umegrate, ama unaweza ukablend ama ukakatakata, sio lazima kugrate. Utakoroga kiasi hivyo mpaka itakapolainika tu kiasi kidogo. Baada ya hapo nitaweka spices. Nimetumia chumvi, nimetumia biriani masala kiasi tu kidogo, robo kijiko. Pia nimetumia onga. Hii ni spices ambayo ni mpya, nimeanza kuitumia na ni nzuri. Nimetumia flavor ya nyanya, na hii onga nimeipenda kwa sababu inakuja na flavor tofauti tofauti. Kwa hapo nimeweka nyanya moja, lakini nilivyoweka hii onga imeongeza ladha nzuri sana, yani inaonekana kama kuna nyanya, umeona. Baada ya hapo ukishakoroga kiasi vizuri, nitaweka viazi ambavyo nimevikata size kama hivyo. Siwezi kutaja kiasi kwa sababu siwezi jua utapika kiasi gani, lakini hapa nakuelekeza tips namna kupika ili kupata flavor nzuri ya rojo lako. Utakoroga kiasi kama hivyo, na nitaweka maji ya moto ambayo yametoka kuchemka, na nimeweka size ya mchuzi wangu, yani usiwe mwepesi sana wala usiwe mzito sana, na nitachanganya vizuri, na utaonja chumvi yako kama imetosha utaacha, lakini kama haijatosha unaweza kuongeza, lakini mimi kwangu hapo ilitosha tu vizuri. Nitaweka vizuri hivyo viazi vyangu. Baada hapo nitafunika na kuacha vijipike mpaka vitakapoiva. Kama unavyoona hapo viazi vyetu vimejipika na vimeiva vizuri, mchuzi wetu uko vizuri, umeiva vizuri kabisa. Rojo hili lina taste nzuri sana. Please ukijaribu recipe hii usiache comment hapo chini nijue umependa ama la. Kama unavyoona hapo nimetumia kuserve wali pamoja na hii potato wedges ambazo nimezioka. Kama utataka recipe yake please comment hapo chini niwaletee. Kama ni mara ya kwanza usisahau kusubscribe, like, comment na share kwa marafiki. Nawapenda sana na nawatakia siku njema. Bye bye.